Ni kwamba tumeambiwa jitahadhari, tahadhari, tahadhari, tahadhari. Yeye anatazama kiunchi na anazo sababu nyingi nzuri tu kwamba sisi mchanganyiko wa watu si mkubwa kama nchi zingine. Kwa hiyo badala ya hii clamp down tulegeze ili watu waweze kufanya shughuli, wazalishe, wapate chakula, lakini tahadhari, lakini tahadhari na tahadhari, vile vitu vinarudiwa kila siku: vaa barakoa, safisha mikono, msikae kwenye makundi, ile wanaita social distancing, mkae mbalimbali ili msiamuni. Mkiona kuna dalili, kimbia hospitali. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Tumshukuru Rais kwamba anaendelea kumonita na kila sasa hivi amefungua na shule za msingi zitarudi na secondary zitarudi, lakini tahadhari. Na ninyi ndio mlikuwa watu wa kwanza kushauti kwamba jamani, dalili zinavyoonekana huko kwamba yaelekea Tanzania, tumesahau tena kwamba kuna hili la tahadhari na tahadhari. Na mbona tulifika mahali kila mmoja ananawa, kila mmoja anavaa hii barakoa, mbona tunaacha? It has got to be revived. Na wakumbusheni hata hiyo ya nani ya Barack Obama alikuja hapa tukasafisha mji wote, ameondoka, tumerudi pale pale, kipindupindu ikaja. Fortunately this time kipindupindu hakijaja, labda hii barakoa na usafi umekechwa kidogo na regional commissioner wapewa power kidogo kusukuma mambo, lakini Tanzania inahitaji hii nidhamu aliyosaidia kutujengea tufuate. Tunamshukuru ametathmini, tuzingatie wito wake kwamba tahadhari, tahadhari, tahadhari. Maana hiyo ndio kinga ambayo ili ugonjwa ambayo linatembea huko duniani linaweza kuja. Sasa hivi tumefungua milango, tunasema na watalii waje na nani nani, sawa, lakini all you need ni kwamba labda mtalii mmoja aje au wawili nini wapate ugonjwa hapa, watakimbia tu. Lakini tukiwa tumechukua tahadhari na usafi kama wanavyoonyesha pale Kilimanjaro kwamba watu wananawa wanakuwa hivi, na hapa kwenye kiwanja chetu cha ndege hapo Dar es Salaam, na wakaja wale wanaotangulia wakaona ala, kwa mambo ni sawa, wanajua rais huyu yeye alichukua mambo na ametrain watu wake, na hii ndio kikubwa kwamba he has been very good ku educate public kwenye shida hizi. Na yeye anarudia sasa hivi kuna vipindi kwa redio kila siku vinarudiwa, na nakumbuka wakati ule wa kukusanya mapato walikwenda, palikuwa na katoto kadogo kanaonyeshwa kila siku, anakwenda kwenye duka hapo kwa duka wale ananunua, anasema nipe risiti. Unataka ueducate watu wako wote kwa yale mambo muhimu unataka. Wakati ule ni revenue collection, sasa ni survival yetu kupambana na hii ugonjwa la Corona. Tumshukuru Rais amechukua hatua hizo, lakini nguvu yake itategemea kwamba hatulegei kiasi kwamba linaweza kulipuka tena likaanza kutuathiri baada ya kufungua milango milango. Nafikiri wao majirani zetu wanatusema, lakini the only way we can prove them right ni kwamba tuendelee na kueducate watu na watu wawe salama, pamoja na shule kufunguliwa, waone kwamba hamna outbreak yote.